Hizi ni dakika chache za kukukabidhi dunia masikioni mwako kwa ujazo wa taarifa na habari kwa kina kutoka kila pande za dunia. Mzingo wa habari unakuunganisha. Zipokee sasa hivi.
Hujambo na karibu kwenye mzingo wa habari wa CFM tulionayo jioni hii. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema kuwa maendeleo yaliyopo nchini Tanzania yanatokana na uhusiano mzuri uliopo baina ya serikali na sekta binafsi. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amewataka madereva bajaji mkoani Dodoma kutumia fursa ya ujio wa treni ya kisasa pamoja na maonyesho ya Nane Nane kama sehemu ya kujiingizia kipato. Katika habari za biashara utasikia meneja wa masoko wa kituo cha habari na utangazaji cha CFM jijini Dodoma, Veronica Komba, amewataka wadau wa masuala ya biashara, kilimo na uvuvi kutumia fursa ya punguzo la asilimia 20 ya matangazo katika msimu wa maonyesho ya Nane Nane. Katika habari za Afrika utasikia kamanda wa kikosi cha wapiganaji wanamgambo wa Sudani Rapid Support Forces RSF Mohamed Hamdan Dagalo amekubali kushiriki mazungumzo ya amani. Na baadaye katika habari za kimataifa utasikia Wizara ya Afya katika ukanda wa Gaza imesema kuwa watu wasiopungua 39,145 wameuawa katika kipindi cha zaidi ya miezi 9 ya vita kati ya Israel na wanamgambo wa Kipalestina wa kundi la Hamas. Mimi ni Felista Richard. Karibu.
Mzingo wa habari, tunaanza na habari za kitaifa.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema kuwa maendeleo yaliyopo nchini yanatokana na uhusiano mzuri uliopo baina ya serikali na sekta binafsi. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa matamshi hayo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na wadau wa sekta binafsi nchini kwenye ufunguzi wa maadhimisho ya wiki ya sekta binafsi Tanzania kwa mwaka wa 2024. Kupitia maadhimisho hayo, amezitaka taasisi za serikali kuendelea kupokea maoni ya sekta binafsi na kuhakikisha yanazingatiwa katika marekebisho ya sera na sheria za biashara nchini kwa kuwezesha upatikanaji wa vibali na leseni kwa haraka na urahisi. Wiki ya sekta binafsi Tanzania inaenda pamoja na maadhimisho ya miaka 25 ya taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amewataka maafisa usafirishaji wa pikipiki za magurudumu matatu maarufu kama bajaji mkoani Dodoma kutumia fursa ya ujio wa treni ya kisasa pamoja na maonyesho ya Nane Nane kama sehemu ya kujiingizia kipato. Senyamule amesema hayo leo jijini Dodoma wakati wa zoezi la kubandika mabango kwenye bajaji, mabango ambayo yana ujumbe wa kukaribisha wageni na wenyeji kwenye maonyesho ya Nane Nane kitaifa na kimataifa yatakayofanyika viwanja vya Nzuguni Dodoma kuanzia Agasti mosi hadi Agasti 8 mwaka huu.
Kesho tarehe 25 lile itakuwa abiria 1000 mara moja. Kila bajaji itapata abiria wake, hamna kugombania, kwa sababu abiria watakuwa wengi kwa mara moja. Mmeridhia? Nimeambiwa mama, vijana wako wamesema Nane Nane umeileta kitaifa hapa, kimataifa hapa, watapata hela, abiria watakuwa wanajaa pale Nane Nane, wanaondoka na watu, kila mtu anajaza abiria wake, hawatalala njaa.
Naye kwa upande wake katibu tawala mkoa wa Dodoma Kaspar Mmuya amewataka maafisa hao usafirishaji kuendelea kujitoa kwenye shughuli mbalimbali, kwani serikali inaendelea kuwajengea miundombinu rafiki kwenye kazi zao.
Mambo mengi mazuri ambayo yanatokea mkoani kwetu hapa ni kwa sababu mkuu wa mkoa anaweka mazingira, wageni wafike, shughuli za kiuchumi zifanyike hapa na fursa tupate, si ndio? Mikutano mingi inayofanyika hapa ni kwa sababu ya hamasa anayotoa mkuu wa mkoa wetu kwa ajili yenu. Sasa safari hii amewaleteni kubwa lake, shughuli ya maadhimisho ya Nane Nane kimataifa na kitaifa yanayofanyika Dodoma.
Naye mwenyekiti wa bodaboda na bajaji mkoa wa Dodoma Chacha Marwa amesema ujio wa treni ya kisasa Dodoma pamoja na maonyesho ya Nane Nane kufanyika Dodoma ni fursa kubwa kwao kujiingizia kipato.
Ile treni ikifika, sisi tunapata abiria, tutajiingizia kipato, tutaendeleza familia zetu, watoto wetu pia watasoma, na sisi tutatimiza malengo yetu ambayo tunayo katika maisha yetu ya kila siku. Najua kwamba nafasi hii ya bodaboda na bajaji ina kundi la watu ambao watu wamesoma, kuna wengine hawajasoma, kuna wengine level ya kati, ina makundi mengi. Kwa kila mtu anaingia pale akiwa na makusudio yake ambayo ni kwa ajili ya kupata kipato, lakini pia kujenga taifa letu la Tanzania.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Meneja masoko wa kituo cha habari na utangazaji cha CFM kilichopo Area D jijini Dodoma, Veronica Komba, amewataka wadau wa masuala ya biashara, kilimo na uvuvi kutumia fursa ya punguzo la 20% ya matangazo katika msimu wa maonyesho ya Nane Nane. Veronica amekaririwa akisema hayo kama sehemu ya kuwajali wateja wa kituo hicho na kwamba ofa hiyo ya punguzo la 20% itadumu kwa muda wa siku 31 kuanzia Agosti mosi hadi Agosti 31 mwaka huu.
Ili kuhakikisha mdau wetu ambaye ni mfanya biashara pengine kutoka makampuni mbalimbali, kutoka katika taasisi, kutoka katika mashirika, kutoka vikundi vya biashara, kuna wajasiriamali, kuna idara, kuna taasisi za serikali, lakini pia kuna taasisi za watu binafsi, hata pia mtu mmoja mmoja. Bwana, tumekuja na ofa ni ya Nane Nane ambayo tutaanza nao kuanzia tarehe 1, lakini itaendelea hadi tarehe 31.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Duru za habari kutoka mjini Khartoum zinaarifu kuwa kamanda wa kikosi cha wapiganaji wanamgambo wa Sudan Rapid Support Forces RSF Mohamed Hamdan Daglo amekubali kushiriki mazungumzo ya amani. Duru hizo zinaeleza kuwa kamanda Daglo amekubali mazungumzo hayo ya kusitisha mapigano ambayo yatasimamiwa na serikali ya Marekani. Katika mazungumzo hayo ambayo yatafanyika Agosti 14 nchini Uswizi, msimamizi mwenza ni Saudi Arabia, ambapo pia yamejumuisha mataifa ya Umoja wa Afrika, Misri, Umoja wa Falme za Kiarabu na Umoja wa Mataifa kama waangalizi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema mazungumzo hayo yanalenga kufikia usitishwaji mapigano kote Sudani ili kuwezesha kuwapelekea misaada ya kibinadamu wote wanaohitaji na kuandaa utaratibu thabiti wa ufuatiliaji na uhakiki kuhakikisha utekelezwaji wa makubaliano yote. Na ripoti mbalimbali zinazoangazia masuala ya kidijitali zimeonyesha kuwa kuongezeka kwa matumizi ya simu za kiganjani katika bara la Afrika kumehimiza matumizi ya simu za mkononi kutoka kwenye matumizi ya kawaida ya simu kama kupiga hadi kushiriki katika miamala ya biashara ya mtandaoni. Ripoti hizo zinaonyesha kuwa bara la Afrika linashuhudia mabadiliko makubwa ya kasi ya matumizi ya vifaa vya mkononi vinavyotumia mtandao wa internet, vinavyoweza kupiga picha bora na kuwa na uwezo mkubwa wa kuhifadhi data kutokana na kuongezeka kwa mahitaji ya huduma za kidijitali na ushiriki wa mitandao ya kijamii. Shirika la kimataifa la data IDC linaonyesha kuwa katika robo ya kwanza ya mwaka 2024 usafirishaji wa simu za mkononi barani Afrika uliongezeka kwa asilimia 17.9 na kufikia simu milioni 20.2 ikilinganishwa na mwaka uliopita.
Mzingo wa Habari unakuletea habari za kimataifa.
Taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Afya katika ukanda wa Gaza imesema kuwa watu wasiopungua 39,145 wameuawa katika kipindi cha zaidi ya miezi 9 ya vita kati ya Israel na wanamgambo wa Kipalestina wa kundi la Hamas. Taarifa hizo zimetolewa hii leo ambapo inaelezwa kuwa kwa mujibu wa takwimu za wizara hiyo, idadi hiyo inajumuisha vifo 55 vilivyotokea katika saa 24 zilizopita. Wizara hiyo imeorodhesha watu 90,257 ambao wamejeruhiwa katika ukanda wa Gaza tangu vita vilipoanza wakati wanamgambo wa Hamas walipoishambulia Israel mnamo Oktoba 7 mwaka uliopita. Na imeelezwa kuwa baada ya kuwasili mjini New Delhi nchini India, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy ameanza juhudi za kuimarisha mchakato wa kufikia makubaliano ya biashara huru na India. David Lammy ameanza juhudi za kuimarisha mchakato wa kufikia makubaliano ya biashara huru na India baada ya kuwasili mjini New Delhi katika ziara yake ya kwanza rasmi. Nchi hizo mbili zimetumia zaidi ya miaka miwili kujadiliana Juu ya kile ambacho kitakuwa ni hatua kubwa kwa Uingereza huku ikitafuta masoko mbadala baada ya kujitoa kutoka kwa Umoja wa Ulaya mnamo mwaka 2020. Waziri Lam atakutana na waziri mwenzake wa mambo ya nje wa India S. Jaishankar na waziri wa biashara Piyush Goyal wakati wa ziara yake ya siku mbili, ambapo pia atafanya mikutano na viongozi wa mazingira na biashara kuimarisha uungwaji mkono kwa hatua za kudhibiti mabadiliko ya hali ya hewa, huku India ikiwa mshirika muhimu wa lazima asiyeweza kuepukika.